Naam, hii ni habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Salma Mzungu na miongoni mwa habari tulizonazo mchana wa leo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki ufunguzi wa mjadala mkuu katika mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Jeshi la polisi wilayani Ngorongoro mkoani Arusha linawashikilia watu kadhaa wakiwemo walimu na wanafunzi kwa tuhuma za kuchoma moto vyumba viwili vya madarasa. Na jeshi la Sudani linawashikilia maafisa 21 na wanajeshi kadhaa kwa kuhusika na jaribio la mapinduzi. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. New York. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki ufunguzi wa mjadala mkuu katika mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambapo wakuu wa nchi na serikali wameanza kutoa hotuba zao. Pembezoni mwa mkutano huo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano maalum wa wakuu wa nchi na serikali wanawake wanaoshiriki mkutano huo ambapo wamewahakikishia Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Abdullahi Rashid kuwa Tanzania itakuwa mstari wa mbele katika kupigania usawa wa kijinsia. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Samia ameeleza kuwa tangu aingie madarakani ameendelea kuteua viongozi wanawake katika nafasi mbalimbali ambazo hazijawahi kushikwa na wanawake ili kuondokana na dhana ya kuwa wanawake hawawezi. Aidha, Mheshimiwa Samia ameeleza kuwa hivi karibuni ameunda timu ya wataalam ambayo itaangalia namna bora kwa Tanzania kufanikiwa katika kupata usawa wa kijinsia wakati wa uongozi wake, ambapo timu hiyo itakuja na mapendekezo kadhaa ya kuwania wanawake katika vita dhidi ya umasikini. Katika hatua nyingine, Rais Samia amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wakuu wa taasisi za kifedha ulimwenguni ambao ni mkurugenzi mkuu wa Benki ya Dunia David Malpass na mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani Ngozi Okonjo mjini New York nchini Marekani. Mbeya. Watu watano wanaodhaniwa kuwa wa familia moja wamefariki dunia mkoani Mbeya baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na lori. Ajali hiyo imetokea eneo la Itewe nje kidogo ya jiji la Mbeya. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amesema watu watatu wamefariki papo hapo na wawili wamefia hospitalini.
Ni kwamba gari yenye namba za usajili T 616 DXC Scania, hiyo ni lori ilikuwa inaendeshwa na mtu anayejulikana kwa jina la Blast Sevetu, ilikuwa inatokea Dar es Salaam kuja Mbeya. Hicho ni kipisi tu cha mbele cha gari kile. Sasa ilipofika pale Mezu, ilikuta gari nyingine imepata breakdown barabarani. Gari namba T 654 CRR, hiyo ni lori iliyokuwa imebeba kokoto ikiwa na tela namba T 769 BZG, ilikuwa limepata hitilafu pale barabarani. Kwa hiyo gari ilipokuja T 616 ikaenda kuigonga kwa nyuma kwa spidi iliyokuwa nayo na mwendo kasi, ikaigonga hiyo gari kwa nyuma. Baada ya kuigonga kwa nyuma ikaenda upande wa kulia wa barabara, ikaenda kugonga tena gari nyingine namba T 544 BKW. Hii ni Raumu, gari ndogo iliyokuwa tayari na watu sita wakiwa wanatokea huku Mbeya kuelekea Morogoro. Gari hilo lilisababisha vifo vya watu watatu pale pale, lakini watu wawili pia wamepelekwa hospitali na wakawa wamefia hospitali wakipata matibabu.
Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi ameshukuru serikali ya awamu ya watu wa China kwa msaada mbalimbali wanayoendelea kuwapa hususan katika sekta ya afya. Dkt. Mwinyi ametoa shukrani hizo wakati akifanya mazungumzo maalum na timu ya madaktari kutoka nchini China waliokuwepo Zanzibar kikazi kwa muda wa mwaka mmoja. Aidha, amesema katika kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya korona, serikali ya China imekuwa ikitoa kipaumbele katika utoaji wa mafunzo kwenye sekta ya afya na utalii. Morogoro. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema ofisi yake inafanya maboresho kwenye halmashauri na kuanzia idara ya mahususi ya kushughulikia viwanda, biashara na uwekezaji itakayokuwa na dawati maalum la wamachinga. Waziri Ummy amesema kwenye mkutano wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga wakati wa uzinduzi wa vibanda vya wafanyabiashara hao vilivyojengwa eneo la soko kuu la Chief Kingalu manispaa ya Morogoro. Aidha, amesema tayari serikali imeanza kufanya mabadiliko kuanzia wizarani kwa kuifufua idara ya uendelezaji wa mji na vijiji ili kuwabana maofisa mipango miji wanaofanya kazi kwa ukamilifu. Arusha. Jeshi la polisi wilayani Ngorongoro mkoani Arusha linawashikilia watu kadhaa wakiwemo walimu na wanafunzi kwa tuhuma za kuchoma moto vyumba viwili vya madarasa vya shule ya sekondari Loliondo ambavyo vilikuwa na vifaa vya ujenzi wa madarasa na mabweni ya shule hiyo. Mkuu wa wilaya Ngorongoro Raymond Mangwala amesema uamuzi wa kuwakamata watu hao umefikiwa mara baada ya kuhusishwa na tukio la moto la usiku wa kuamkia Septemba 20 mwaka huu majira ya saa 7 usiku, huku madarasa mengine yakinusurika kuungua baada ya wananchi kudhibiti.
Nimeunda tume ya watu 7 ambayo imehusisha vyombo vya ulinzi na usalama na sekta mbalimbali ambazo ni very professional katika kazi za uchunguzi za mambo hayo. Na vyombo hivyo vimeshaanza juzi asubuhi na vitanikabidhi ripoti baada ya siku 7, lakini baada ya siku 7 nitajua. Lakini kwa taarifa tu za awali, chumba cha pili kilichotaka kuungua ambacho kilikuwa kinatoa moshi tulikifanyia uchunguzi alfajiri ile ile usiku ile ile, tulikuja kugundua kuna chupa ya mafuta ya taa na kuna nyasi, na maana yake ni kwamba kuna moto ambao umewekwa kama kwa sabotage.
Inasadikika kuwa baadhi ya vifaa vilivyoteketea kwa moto ikiwemo saruji, mabati na gypsum vilikuwa vimewasili siku moja kabla ya tukio hilo. Singida. Mkuu wa wilaya Ikungi Jerry Muro amesema atatumia kurasa za mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter na makundi ya WhatsApp ili kujua kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Muro amesema hayo katika mkutano wake na awamu ya kwanza ya wananchi wakati ya Unyahati, kijiji cha Mahambe, jimbo la Singida Mashariki. Aidha amesema ili kuyafikia makundi mengi atatumia pia mfumo wa kuweka taarifa kwenye ofisi za serikali za vijiji kupitia watendaji wa vijiji na kata, mikusanyiko katika madhehebu ya dini na mikutano ya hadhara itakayofanywa na viongozi wa kisiasa, wabunge, madiwani na wenye viti. Pwani. Kamati ya usalama ya wilaya ya Bagamoyo imeamua kuunga mkono jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan kwa vitendo katika kutangaza utalii wa nchi kwa kutembelea hifadhi ya taifa ya Saadani. Hifadhi ya Saadani iliyosheheni vivutio mbalimbali vya utalii wakiwemo wanyama na ndege aina mbalimbali, ndio hifadhi pekee Afrika Mashariki inayopakana na bahari ya Hindi. Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainab Abdallah amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kubuni mkakati wa kutangaza vivutio vya utalii kupitia kipindi cha Royal Tour ambacho kimerekodiwa pia katika baadhi ya maeneo ya wilaya hiyo. Bagamoyo ni mji wa utalii na wenye historia ya kipekee inayohusiana na kumbukumbu na historia ya ukoloni. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. New York. Viongozi mbalimbali wa dunia kwa mara ya kwanza wameshiriki katika mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa baada ya kipindi cha miaka miwili, ajenda zikisheheni hofu na diplomasia kuelekea hali ya kuongezeka migogoro ya kukabiliana na masuala mbalimbali ikiwemo janga la ugonjwa wa COVID-19. Akifungua mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametahadharisha viongozi wakuu wa mataifa mbalimbali akisema ulimwengu unapaswa kuzinduka kwani uko kwenye hatari ya kuelekea kwenye njia isiyo sahihi. Aidha amesema ulimwengu haujawahi kukabiliwa na kitisho au mgawanyiko kama ilivyo sasa, ambapo dunia inakabiliwa na migogoro mingi mikubwa ambayo haijawahi kutokea. Ameongeza kuwa janga la ugonjwa wa korona linaleta hali ya ukosefu mkubwa wa usawa, migogoro ya kimazingira unaohatarisha dunia, migogoro kuanzia Afghanistan, Ethiopia, Yemen na kwingineko imevuruga amani ya dunia. Khartoum. Jeshi la Sudani linawashikilia maafisa 21 na wanajeshi kadhaa kwa kuhusika na jaribio la mapinduzi lililotokea nchini humo, huku msako ukiendelea kuwakamata wengine waliobaki wanaohusika na tukio hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi Brigadier Jenerali Al-Athir Abu Haja, ameeleza jeshi limeadhibiti tena maeneo yote yaliyokuwa yamekamatwa wakati wa jaribio hilo. Aidha, serikali dhaifu ya mpito ya nchi hiyo imesema wanajeshi na raia waliohusishwa na jaribio hilo wanafungamanishwa na utawala ulioondolewa na kiongozi wa muda mrefu aliyeongozwa kwa mkono wa chuma Omar al-Bashir. Waziri Mkuu Abdallah Hamdok amesema jaribio hilo ni njama za hivi karibuni za kuchochea mgogoro wa kitaifa, akigusia mgawanyiko mkubwa uliopo Sudan wakati akielekea kwenye diplomasia. Tripoli. Bunge la Mashariki nchini Libya limepitisha kura ya kutokuwa na imani na serikali ya umoja wa kitaifa katika kile kilichoonekana kuwa pigo kubwa kwa juhudi za kuleta amani nchini humo zinazoongozwa na Umoja wa Mataifa. Wabunge 89 kati ya 113 wa bunge hilo lililoko mjini Tobruk, mashariki mwa Libya, wamepitisha uamuzi wa kutokuwa na imani na serikali mjini Tripoli inayoongozwa na Waziri Mkuu wa mpito Abdul Hamid Dbeibah. Hatua hiyo imetokea wakati kukiwepo hali ya kuongezeka mivutano kati ya serikali ya Tripoli na bunge la Mashariki, ikiwa ni miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa kitaifa uliopangwa kufanyika nchini Libya. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakuja hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Salma Mzungu na kutakia mchana mwema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham.